Matokeo ya sare ya bao 1-1 iliyopata timu ya Majimaji ilipocheza jana dhidi ya Azam FC yameendelea kuwa faraja kwa mashabiki wa timu hiyo mkoani Ruvuma, huku wakitumaini kuwa huenda timu yao isishuke daraja. Wanalizombe timu ya Majimaji jana wamekaribisha Azam FC huku wakifungwa mapema dakika ya 8 kipindi cha kwanza, bao likifungwa na mchezaji Yahaya Mohamed na kisha kusawazisha goli hilo kupitia kwa Alex Kondo. Mtazamaji, tuungane na bingwa Cross Geoffrey Nilahi.
Kikosi cha Wanalizombe waliingia uwanjani wakiwa na ari kubwa ya ushindi baada ya kuongeza safu ya ushambuliaji kupitia usajili wa dirisha dogo, ambapo wameongeza wachezaji Swalehe Mohamed, Kevin Kongwe, Yakubu Kibinga na Idrisa Mohamed. Kipindi cha pili kilipoanza, mshambuliaji matata wa Majimaji Alex Kondo alisawazisha bao lililoamsha shangwe kwa mashabiki. Timu ya Majimaji inayodhaminiwa na kampuni ya GSM imeweka kambi kwenye hoteli moja ya kifahari iliyopo manispaa ya Songea. Chumba kimoja hapo ni 170,000 kwa siku. Hii yote ni kutaka kuhakikishia wachezaji namna gani wanavyothaminiwa, hivyo wanapaswa kujua kuwa wana deni kubwa la kulipa mafanikio ya kufanya vema hatua ya pili ya ligi kuu ya Vodacom. Hali ya mchezo, timu zote mbili zilionekana kufanana kimchezo. Mara kadhaa Majimaji walitinga langoni mwa wapinzani wao, lakini umaliziaji ndio ulionekana kuwa kikwazo. Mwamuzi wa mchezo huo alikuwa ni Ngole Mwangole kutoka jijini Mbeya. Kutoka Songea, mimi ni bingwa Cross Geoffrey Nilahi wa Channel 10.